Mwanamke anapokuwa na miaka kuanzia 16 mpaka 25 anakuwa na mvuto mkubwa sana, na ndio kipindi ambacho wanaume wengi sana wanamfuata na kumwambia hisia zao. Wanaume wanamwambia mipango yao, malengo yao, nia zao, ndio kipindi hiki. Kwa hiyo mwanamke anapata ofa kutoka kwa watu wengi sana, na ndio kipindi ambacho kinachanganya sana wanawake, na hichi ndio kipindi ambacho mwanamke ambaye hajajitambua anadhani kuwa ile tabia ama ule mvuto aliokuwa nao kipindi hicho utakuwepo siku zote, lakini kiuhalisia kabisa huo mvuto kuna kipindi ambacho utakoma utakapoanza kufika kwenye miaka 25, 26, 27, utakapofika 30 huo mvuto unakata kabisa. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao walikuwa wanakuhitaji, wanatamani kuwa na wewe, wanahamisha mipango yao, wanahamisha malengo yao, wanaenda kuwatafuta tena wanawake wengine ambao wana miaka 17, 18, 20, 22, 23. Kwa hiyo kipindi ambacho watu wanakuwa wanakuja kwako wanakuja kwako wanakuhitaji, kipindi ukiwa na huo umri ni wakati ambao inabidi wewe ufikirie na uwaze vizuri, uangalie mtu gani ambaye ataweza kukufaa wewe na atakustahili wewe ili uweze kuishi naye. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho, hicho ni kipindi ambacho inabidi uwe makini sana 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 sana. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kutumia akili yako, usitumie tamaa yako. Na wanawake wengi sana wamejikuta wameingia kwenye shida kubwa kwa sababu walifanya maamuzi kwa tamaa bila kuangalia. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kufanya maamuzi kwa kutumia akili, sio kwa kutumia tamaa. Ukitumia tamaa utajuta, ila ukitumia akili utafurahi katika maisha yako. Umepewa akili ili uweze kuitumia mahali inapofaa. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia akili pale ambapo unachagua mtu wa kwenda kuishi naye katika maisha yako.